Kabla ya uchaguzi mkuu, mbinu za kuwinda kura zinachukua mkondo mpya, huku kinara wa ODM Raila Odinga akisema ameingia kwenye muziki na kuzindua wimbo kwa jina Lero Lero. Odinga ambaye alirejea nchini siku ya Jumatatu baada ya takriban siku 10 ugenini, anatarajiwa kushika hatamu za kampeni za Azimio wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta ametoa ishara kubwa zaidi ya kumuunga mkono. Tupate ngoma hiyo.
DJ, pana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni leo.
Kwa ushirikiano na msanii Emmanuel Musindi, Odinga ametilia sauti wimbo wa Leo ni Leo ambao ametumia zaidi katika kampeni zake.
Ndoto yao ambayo walisema, Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya.
Inawezekana.
Haki iwe ngao na mlinzi.
Leo ni leo.
Tukae na undugu,
Inawezekana.
Amani na uhuru.
Odinga alirejea kutoka ziara nchini Ethiopia na India kwa shughuli mbalimbali, na kurudi kwake Odinga kunatarajiwa kupiga jeki kampeni za muungano wake wa Azimio la Umoja ambao umetikiswa na tetesi za migawanyiko. Tetesi hizi zinajumuisha madai wiki jana kwamba gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, ambaye alikosekana katika kampeni za Azimio sehemu mbalimbali ya eneo la Magharibi, alikuwa njiani nje ya muungano huo. Ingawa Oparanya amekanusha madai hayo, kampeni za kumtafutia kura Bwana Odinga zimeshuhudia hali ya mchanganyiko pale mwanasiasa wa Jubilee Sabina Chege alipochukua jukwaa kupigia debe Odinga ambaye alikuwa hasimu wao katika chaguzi zilizopita.
Nimesikia wengine wakisema hapa tuliwaibia. Kuna kaukweli kidogo, lakini mjue kama tulijua kuiba, si hata hii tutafanya nini? Alafu kwani wanafikiria wao ndio wajanja?
Odinga ambaye anatarajiwa kuongoza kampeni zake katika kaunti ya Mombasa. Hata hivyo, anarejea wakati Rais Uhuru Kenyatta ametoa ishara thabiti kuwa atamuunga mkono Odinga huku